Mfumo wa NeST unatoa fursa kubwa kwa wazabuni mbalimbali, kama nilivyosema, ikiwa wakubwa na wadogo na makundi maalum. Zipo changamoto ambazo halmashauri za ngazi za chini ya serikali ya mitaa mnakumbana nazo mnapokuwa mnafanya shughuli za ununuzi, ikiwemo kuwa na makisio ya bajeti yasiyo halisia na hivyo kufanya wazabuni washindi kutopatikana, kuwa na gharama kubwa za wazabuni ikilinganisha na bei za taasisi nunuzi, zabuni zopatwa zabuni lakini wazabuni wameshindwa au wamechelewa kuanza utekelezaji wa mikataba. Baadhi ya wazabuni wana mikataba mingi na hawawezi kutekeleza mikataba kwa wakati. Mwamko mdogo wa zabuni kujisajili katika mifumo ya NeST, uelewa mdogo kwa watumiaji wa mfumo kwa upande wa taasisi nunuzi, uelewa mdogo wa zabuni katika kujaza bei katika mfumo wa NeST, kutokupata wazabuni kwa wakati, jambo linalochelewesha utekelezaji wa miradi, mafundi wanaomba kazi kuwa wachache, hivyo kupelekea bei kuwa kubwa. Lakini niwahakikishieni hizi changamoto zote tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunazikabili na kuzitafutia suluhisho. Sasa kwa wale wajanja wajanja ambao wanadhani kwamba mfumo huu hauna macho, tuko tunakamilisha taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mfumo wetu unakuwa imara na unakuwa suluhisho kwa kutumia TEHAMA. Nachukua fursa hii kuwaelekeza mkirudi kwenye maeneo yenu ya kazi mkatekeleze yafuatayo. Halmashauri ambazo zimeshapokea fedha za miradi, michakato ya ununuzi wa miradi ikaanzishwe kwa haraka ndani ya mfumo wa NeST, na miradi ambayo michakato yake imeshaanzishwa ikakamilishwe kwa haraka ili utekelezaji wa miradi hiyo uweze kuanza. Kuhakikisha michakato ya ununuzi unaohusiana na fedha za mfuko wa jimbo ambayo fedha zake zipo na michakato yake haijaanzishwa ikaanzishwe kwa haraka ndani ya mfumo wa NeST.